Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update episode 3. Niaje niaje nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian the legend himself.
Alafu wacha tuingie kwa zile stories zimehappen weekendi. So moja zile story imehappen ni kuna raya fulani imeshikwa masaid za Murang'a.
Mhm.
Raya yenyewe inajiita John Goge. Alafu ni the head of a gang. Gang inaitwa Jeshi ya
Gaisa.
Gaisa. So hii raya ilikuwa lured in. Unasikia hiyo jina anatumia jo? Lured in by an undercover cop.
Aha.
Alafu undercover cop mwenyewe alijifanyisha yeye ni sex worker.
Ah.
Mm.
Alafu raya ikatokea jo ikashikwa. Lakini a few things tunanid kujua jo hii raya ni unajua nini? Ina trade in what?
Mm.
Chang'aa.
Mm.
Illicit.
Alafu inaitwa the leader of a gang. Hata kabla tu come to vile ilikuwa arrested, tukue serious.
Mm. Mm. Mm.
Kuza kuwa na gang ya chang'aa.
Huh?
Cause hiyo ni kitu si understand.
Kukamkwa chang'aa ni participants.
Eh?
Si ndio jo?
Eh. Mm.
Cause unacheki gang, we think of gang, tuna think of vitu kama cocaine.
Mm. Yeah. Mm.
Si ndio?
Mm.
Organized crime.
Organized crime.
Yes.
Mm.
So I try kumagine jo organized crime ya chang'aa. Although ina make sense,
Uh-huh.
Ah.
cause unakumbuka siku za akina Al Capone.
Yeah.
Akina Al Capone walikuwa wana deal in, ilikuwa during the prohibition.
Yeah. Yeah. The prohibition era.
Mm.
Alafu unajua chang'aa bado iko kwa prohibition era.
Mm.
Moonshine.
Chang'aa haijaitoka prohibition.
Aha.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa hii story unaichukaje? Ian?
Huh?
Jeshi ya Gaisa.
Gaisa.
Yeah.
Iko ni base yenyu hii ana.
Zi.
Eh? Jo nimeona unaielewa jo.
Yes.
Sini, I mean, okay, nikiwasaidia na pronunciation si ati najua hizo raia zinatoka wapi.
Eh.
Yeah, so
But for them to be termed gang, I don't think hata chenye walikuwa wanafanya, I don't think walikuwa na wanajua wana create attention.
yeah. Mm. Yeah, yeah.
So I think vile walikuwa wanaona tu wase wakiflock in, walikuwa wanasema haya,
Mm.
Yeah.
hii kitu yetu ni kali.
Yeah.
Mm.
Ni vile tu hawakuwa wanajua hao ni ma informants.
Yeah. Kamse kamekuja kunywa chang'aa nika snitch.
Eh?
Na waya.
Yes.
Ako na wire tap kiraya. Shida ni ukikuwa na wire tap alafu ulewe na chang'aa. Sitaonekana kiraya.
Yeah.
Ai, kwani kuna wale.
Lakini unajua walevi wakicheki na ka Bluetooth
Yeah. Yeah.
Eh.
na uko undercover, uko na maybe ka kitu,
Mm. Mm.
Mm, mm.
the next day utapata wase watatu wametafuta kitu kama hiyo, wanafikiria tu acha tukue tu kama hela.
Eh. Eh.
Yeah. Lakini Rapture na claim ati Msaki amekunywa chang'aa na amevaa waya itaonekana, eh?
Eh. Ah, inaonekana kiraya jo. Unajua jo nini hizo wire tap.
Mm, mm. Yeah.
Unajua ni vile Kenya bado hatujafika hapo majuu kabisa, ati raya zinakamalikaa kwa slums na wire tap.
Mm, mm. Mm, mm. Yeah.
Lakini raya zimeona movie zinaweza anza, hata kama nimekunywa sana. Naona kama una waya kwa mchipi ya huyu jamaa. Hebu toa mchipi kidogo.
Lakini
Hajawahi imeingia kiraya.
Yeah. Sasa hiyo unauliza maswali mob.
Eh.
Huyu msana anashindwa kwa nini unauliza hizi maswali. Unajua ukiwa ka snitch utakuwa ukiuliza swali hazifai kuwa.
Eh.
Unachapa sipi ya chang'aa alafu unauliza hii chang'aa huwa mnatengenezea wapi? Haya shindwa.
Mbona uko na maswali hivyo? Unajua?
Uko na nia gani?
Kuna time tulikuwaga Kibich
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
na tulikuwa tunakatisha walami fulani lap, na era yetu inaitwa Robo.
Mm, mm. Yeah.
So tukaingia kwa den ya cham
Mm, mm, mm.
na hawa walami, but kulikuwa na deal moja: kama mnataka story hapa, kila mtu lazima achape shot.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, chang'aa. Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Pia mi nilichapa.
Wow.
Shot ya chang'aa.
Si ndio?
Yee.
So my question is like, hii undercover mission ya kudiscover hizi machang'aa den ina ndio nini detail ya 4 months
Mm. Eh, eh. Eh.
Huh?
ati kujua mahali wanaendanga?
Yenyewe.
Juu unajua chang'aa inakaa aka tu crime ingine yani ya keraya yenye ukitaka kushika mtu si lazima tuende undercover.
Unajua mlevi ajifichangi mahali anaenda. Eh.
Juu chang'aa unajua huwezi pika kama umejificha. Unaenda tu keraya tu. Kuchenya hapa nyinyi wote.
Hata hizi hepa.
Juu raia inaepaje na imelewa.
Lakini si unajua kile mnasahau, hawaku arrest like a normal chang'aa customer.
Eh. Mhm.
Wali arrest the leader, the gang leader wa jeshi ya Gaisa.
Lida kitu gani?
Na ila ya jeshi ya Gaisa haikuarestiwa tu, ilibidi karao ago undercover as a sex worker. So hii raia apart from kuvunja sheria na kuuza chang'aa, inavunja sheria na kununua ngono. Kwa sababu unajua
Eh, soliciting.
kununua ngono pia, yeah, si ndio?
Ni soliciting.
Solicitation. Hiyo pia unajua ni nini jo?
Na alafu bado ni kutoka kwa karao.
Si ndio?
Alafu unajua sasa ndo ukue karao na ukue dem. Unajua lazima kuna discussion pale kwa station.
Yeah. Mm.
Lazima wachague raya moja.
Yeah.
Because haiwezi kuwa tu ni raya zote. So hata ukiwa karao unaambiwa wewe ndio utakuwa mama katika hii scenario. Haya, kuru yani ameweza kuchuka mwenyewe. Na wewe shape yako vile inakaa. Ukivaa ile hipster. Hata hutahitaji kitu kingine. Ukivaa tu hipster vizuri, alafu weke lip gloss. Weke lip gloss.
John Goge anatokea, eh? Yaani that like imagine jo,
But kuna hata hizo ma lip gloss unasema bado I'm still hapo kwa chang'aa.
Mm.
Unajua mtu if kama ukichapa nini hizo, you guy wewe si mtu maji, but most of the time after ukue sober ukionyeshwa the type yenye ulikuwa unaongelesha, ay, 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 ay.
Mm. Mm.
Inakuwaga hivyo, inakuwaga.
Ay, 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 ay.
Vile nini dem ni kiatu.
Yeah. Yeah, you just need a
Lakini sasa kaina kuaga ukikunywa hizi akina Jameson bado unaweza kati ya dem kiatu.
Mhm.
So ukikunywa chang'aa, chang'aa first of all ka dem yuko hapo anakunywa chang'aa na wewe, unajua pia yeye anakatuka wewe yani.
Au. Anakaa tu kaa wewe, anakaa tu kaa.
Eh.
Juu unajua anaweza kuwa hata amevaa short, lakini anakaa kale ka kabaika kiraya.
Mm. Yeah.
Anamwambia, "Ai ni baika." Iko sawa. Unashika kiraya.
Uko juu ya chang'aa.
Uko juu ya chang'aa. Uko juu ya chang'aa. Unajua hii huyu John Goge.
John Goge.
So
Yeah.
Lazima akuwe alimkatia tu vile waga, vile mwanaume ukatia dem. Unajua mwanaume waga anafungua CV. Unajua kama wewe ni mwizi, zile vitu unaibanga ndio manzi aone yenyewe wewe ni gangster.
Mm.
Niko sure John Goge before abambwe alikuwa ameshaelezea huyu karao vile anatengeneza hiyo chang'aa.
Mm. Mm.
Juu unajua chang'aa si kama bia, hauni duka hapo for like 1 hour.
Mm.
Glasi mbili peke yake.
by the way.
Baada umeboeka namna gani hapo? Wewe unajua sasa huwezi notice hata kama ni chali because unajua kila mtu anakuwaga beautiful. Sasa yeye ni chang'aa. Napenda magoti. Imekaa bila kuona magoti kama hii. Inaonekana unaweza lima na uko na nguvu.
Na anaanza kuchomea hizo mabeshte zake, si magoti kama hii.
Anaanza kuchomea mabeste zake, anaenda anafungua CV.
Mm, mm.
Ikikuja ni mambo ya chang'aa, mimi ndio natengeneza hii pande yote.
Mm, mm. Mm.
Usione ati watu wengine wananunua, wanatafuta Goge.
Eh.
Hapa Murang'a,
Hapo Murang'a.
Eh.
eh?
Alafu kaanda kama nao kanamwekelea mkono.
Anamwambia we kuja mapema kesho nikuonyeshe.
Ati kanda kama kana mwekelea mkono, eh?
Kanamwekelea mkono keraya juu unajua bado pia kanataka hiyo story itoke ya vile chang'aa
Mm.
Mm,
ina nini.
Mm.
mm,
Alafu sasa unajua ukiwa mwanaume na unacheza undercover,
Mm.
mm.
si unajua keraya, unajua mkono ya mwanaume vile inakuwaga ngumu, lakini unajua tunaelewa ni Murang'a, so raya za huko ni za kulima. So kama ni malavidavi za kushikana, inaonekana umelima sana. Umelima sana. Akishika ka Thailand anasikia ni kangumu keraya. Unajua karao pia ameruka maji na viunzi huko Kapsabet kabla ya kuweka karao. Hii daira inaonekana bwana pitia maisha. Lakini usijali, tutapika chang'ana.
Eh. Eh. Lakini sasa ati eventually huyu Rael ilishikiwa kwa room jo. So tuseme sawa, tujakataa mmekatiana hapa.
Hii time yote una justify aje huyu dem hana matiti? Cause sisi ka hii raya ilikuwa, cause hii ukarausi alienda tu undercover as a sex worker.
Yeah. Yeah. Mm.
So unajua, so kama ameenda za sex worker, chest hajaweka kitu yote.
Yeah.
Mhm.
So hii raya lazima ijustify kwa nini udem ana matiti, najua.
Mm. Mm. Mhm.
But
Alafu on top of that sasa waende kwa room, 'cause I think sa hii raya ilishikiwa kwa room jo.
Mm. Mm. Oh, alibangwa kwa room. Niko sure hapo hivyo.
Ushaichekiwa wase wa chama?
Huh?
Eh? Wanakuanga na nerves, hizo feelings. Like sana sana mikono kwanza imefura.
Hizo raya. Mm.
I don't think wanajua what's bumpy and what's not.
Mikono imefura.
Ah, kiraya.
Yeah.
Body imefura kiraya mpaka mashavu.
Chang'aa. Oh.
Kila mahali kumefura.
Okay.
Mm.
Actually shot ya kwanza ndio chape shot ya kwanza wanakuanga na shake mkono.
Mm.
So shot ya kwanza barmaid akifika ni ye ndio anape. Anaambia ndio mkono ikuwe stable.
Mm.
Oh.
Eh. So hizo raia na feelings hata hawezi jua alikuwa ameguza nini.
Haezi jua, haezi jua.
Eh.
And then unajua romance ya watu wanakunywa chang'aa inaga boobs ama nini. Nakuga tu ni kiraya as long as jua tumehagiana.
Haina bukta.
Juu unajua
Nasikia hiyo ni kuhagiana.
Ni kuhagiana kiraya.
Kuhagiana ndio foreplay.
Hiyo ndio foreplay kiraya.
After hapo sasa kila mtu ana present form 34A B alafu na C.
Kila mtu ana present unajua hata mkiingia kwa room unajua kiraya na kuganika unatoa nguo niko unaweka kwa wardrobe. Ah, toa nguo haraka haraka. Toa nguo haraka haraka.
Steam inakam. By the way, unajua pia blackout inakam.
Blackout inakaa because ukilala kwa bed umeenda, hakuna kuamka.
So kabla lale kwa bed lazima sehemu nyeti zikuwe zishamiti.
Lazima zimemita.
Lakini mnakosea John Ngugi heshima. So unasema pia alienda pale ashavua ndio sehemu nyeti akaziona.
Juu pia
Ah, zi. Lazima ikue alimwambia kiraya. Kuna karumu nimechukua. Ni nyumba ya mabati. Najua ni high class lakini nyumba ya mabati.
si utaelewa.
Room number 14. Ukipita hapo kuna mama atakupatia funguo. Enda tu ujifanye unaenda uraino huko mwicho uingie hapo nakuja. John Ngugi unajua sana anatoka wale wengine members of the gang. Ndio gang leader.
Eh.
Lazima nimalize, kuna drum mbili ya chang'aa. Lazima niendee kwanza. Kuingia pale kwa room kiraya anapata hiyo raya iko kwa bed.
Iko kwa bed.
Kila kitu iko fiti. Iko hapo hivyo inamngojea kiraya. Iko na chest big lakini si chest ya dem. Chest ya chali.
John Ngugi anashindwa ni aje?
John Ngugi anakuja kama ya mna naona ni kama nimekosea. Ah, hapana hujakosea. Ingia ingia. John ingia ingia John. Umenisahau na vile umenigusa mguu ya Mathayo. Unanisahau acha haraka. Unanisahau acha. Ingia haraka John, ingia haraka John.
Shida kule nani?
Unajua kwanza makosa ya kutongoza polisi namna hiyo. Unajua kwanza nikifika station lazima nitawaambia yule ulinitongoza.
Tongoza mpaka akaingia box.
Unanitongoza, unaleta mtomo karibu na unanuka mtomo na chang'aa na mimi niko kasi na unanishika mapacha na siwezi kutoka undercover sababu nitaharibu kaa hapo chona. John, unajua kuna vile pombe ushuka jo, nerves nini senses zikirudi. Hii zinashuka hapo hivyo. John Kiraya anapata ile mkono ilikuwa inamshika, inampiga kibare mpaka anashindwa.
Hii mkono ilikuwa romantic.
Hii mkono ilikuwa romantic hivyo Kiraya. Because niko sure huyo Karao alikuwa amenini. Hakuwa amekaa tu chini Kiraya. Alikuwa shaingia kwa alikuwa shaingia
Undercover pia.
Alikuwa undercovers.
undercover. Kucha kidogo.
Undercovers.
Na yeye inaguza mguu inasikia yenyewe imeruka maji na viunzi. Tukifika station usiambie OCS vile ulinitongoza sababu najua itakuwa aibu. Nimeshaenda undercover mingi lakini vile umenitongoza.
Alafu najua msee kwa stima na kuanga honest.
Kuangaona.
Lakini jo unachomea John jo.
Mm. Mm.
John iko huku, John anashikilia mapaja.
Eh. John anashikilia mapaja, anatongoza ofisa. Ofisa ako kwa room kiraya.
Lakini sasa kama ofisa iko kwa room na tayari ashavua shati, trao ishavuliwa pia ama kwa yuko
Mm. Eh? Eh, ni kaboksa kiraya sasa. Kaboksa kiraya. Ako ready and waiting. John amekuja na kiraya. Ah, nilikuwa nimekuambia, nimefurahia vile wekelea kichwa kwa pillow. Ah. Usizime stima kwanza nikuone vizuri. Kwa karao. Ya kuja tu kuja, usikuwe na haraka kuja.
So saizi John try to snap out of character jo.
Anatry kusnap out and then kiraya karawana anatoa blanketi. John, ulikuwa unataka unajua vile ulinigusa? Unajua ulikuwa unanigusa yani mapacha. Mimi sio hiyo LGBT lakini kuna ile yani nilisikia nafsi ya magoti inaanza kupanda juu. Sasa unaona vile niko namna hii. Tunaweza endelea. Lakini this time around wewe ndio utakuwa mama. Aendelea kutoa shati John, usiogope. Naitangwa stallion kwa wale wananielewa.
Wazapata John iko nini tuendelee.
John ako, ofisa sasa unataka namna gani? Ama tumalizie kesi hapo usinichike. Niambie kama ningekuwa LGBT tutamaliza kesi hapo. Sababu unajua mimi nimeaminika sana na gang members.
Gangbang.
I can take one for the team.
Nasikia ile hati gangbang. Enyewe hiyo inaweza maanisha gangbang jo. Karao nabadilisha nini hicho, lakini inakuonyesha vile mademu ingiza msee into trouble, cause hii ni raya like ni gang member inauza chang'aa yake, alafu inashikwa juu na sex worker, yani through us, unajua
Mm. Mm.
Mm.
like ngono ngono ingiza gase noma zingine zile mtu ushinda kwa joka naendaje jo.
Yeah.
So kulikuwa nayo raya inaitwa Goge, but funny enough mi I wish good luck. I hope itafight kesi.
Ah. Ah.
I hope itatumia, kuna kitu US au tumiaga sijui nitakuwa nini ile mtu akikulead on.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yeah. So pia naweza jienda ijitetee, iseme
Oh, kwa hivyo ni hatia ku
Mm.
yeah, iseme ulinilead on, mi sikuwa najua wewe ni sex worker, mi kwa nafikiri umeninoki
Mm.
eh.
au hizi vitu zote zile nisema nauza chang'aa ilikuwa najisifu tu ndio nipate.
Eh. Eh.
Mm.
So je vile unaweza jisifu ndio upate hiyo burungo.
Eh. Eh.
Yeah, yeah.
Ya ikuwe tu si hivyo.
Mm.
Lakini tukitoka hapo acha tucheki story ingine pia imehappen. Story ni na majuzi on Friday night on the Nakuru Nairobi highway, kulikuwa na traffic snarl up, unajua,
Mm.
Mm-hmm.
na ilikuwa kwa wingi kabisa mpaka wasi walikuwa na tweet ati kuna wasi walitoka Nai saa 1 usiku on Friday, na by saa 4 asubuhi saa 2 walikuwa Gilgil.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Try kuimagine hiyo. Alafu hii traffic snarl up ilikuwa mbaya design, kuna ni mbaya kuenda Nairobi na kuishia Nakuru, ilikuwa both ways, so huwezi turn, inabidi tu sasa
Mm. Both ways.
Ah.
uende kulonaenda.
Umekwama. Mm.
Yeah, so situation kaa hiyo Ian, wewe unaweza do nini?
Ah, si okay.
Ujipate kwa kitraffic snarl up.
Si unatii tu.
Yeah. Yeah, unangoja tu, hakuna haraka.
Unangoja tu iishe. Hakuna haraka.
Mm.
Eh?
Cause mi ndio situation sitakagi. Cause ushai notice time kaa hiyo ndio mtu jipataga mmefika, mnaweza pata ndaa yenyu imeenda ikakuwa place dark kabisa.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Alafu najua juu ya conserve battery na mafuta, engine haizi gurumishwa full time.
Mm. Mm.
So at some point inaweza bidi wazime engine
Wazime nje na.
Lazima. Mm.
na wazime lights.
Mm.
Alafu ushaikuwa ndani ya ndai unaangalia nje, hauoni chochote jo.
Hauoni.
Alafu unacheki unaona tu cricket
Eh,
Tule twa.
kale ka lights.
eh, eh,
Mm.
Alafu unasikia ma animals madogi ziko unashindwa nini inaendelea hapa jo.
eh.
Ushai notice waga like
Hata unaanza kushuku movements zako. Juu unaweza kunasikiza movements zako
yeah.
Mm.
unasema hawa sio karibu sasa.
Yeah.
Na ni wewe unajisikiza.
Si ndio jo, uko ile like una tension kabisa.
Eh.
So kuna hiyo, alafu upate maybe mko kwa giza kaa hiyo, alafu hiyo time ndo unapataga maybe ulikuwa umechapa kahawa fulani, uko unajua nikichapa hii kahawa by the time tunafika place kama Naivasha hivi naweza shuka ni nyore.
Eh. Mm. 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 Yeah.
Nyinyi sasa mmefika place ingine ile yenyewe unaweza shuka kwa gari, lakini ile place unaenda kunyora ni giza.
Mm. Mm. Ni giza.
Nigiza kiraya.
Kuza kwa tuna raya inakungoja hapo.
Huh?
Mm.
Ah.
Kwanza hiyo area unajua hata inakuanga na mafisi.
Ah, inakuga na wanyama by the way.
Na tu
Inakuga na wanyama.
Mawajakoya.
Eh?
Alafu unajua mawajakoya, unajua Wajackoyah zitakagi kujua. Unajua hivyo?
Eh? Zinakulaga tu raya ya kawaida.
Hazitakagi,
Kiwajakoya
Mm.
they just pounce.
ukitoa Mercedes hivi itauma tu hiyo Mercedes kwanza, ichiu ikikuangalia.
Eh. Eh. Eh.
Haina haraka hata kukuhepesha. Ushai notice?
No, they just zero pounce to anything that is dangling.
Yo. Yeah.
Mm. Mm.
Anything that alafu najua vile waga ina dangle jo.
Eh. Eh.
Maybe hata ushamaliza unaishake jo.
Eh.
Ile time unaishake jo ishaiuma.
Shake after use.
Alafu jo uko like familia imeenda.
Eh.
Alafu unajua
Eh.
Alafu unajua ka ucheka.
Eh. Mm.
si ndio?
Eh.
Hawaja shida Mercedes ni nini?
Mm.
Unajua hizi parts kama mkono ukiumwa utasema wameniuma,
Mm.
Eh.
alafu utoke mbio.
Eh.
Mercedes ukiumwa
Eh.
Ni
utaanza kunegotiate kama inaweza toka uende nayo. Unajua hawezi umwa tu alafu iache uishie.
Eh, na negotiate kiraya.
Itakuwa zile watu wana negotiate jo, hii nirudishie je.
And then unajua hizo mafisi pia kiraya. Vile tu umesema hiyo kiwajakoya style. Zimekula moto sana na raya za kawaida. Juu zinajua pia si hatuna nia poa pia na nazo.
Na sehemu nyeti.
Tulijiexpose, tulijianika.
Na sehemu nyeti.
Alafu tulikuwa specific,
Eh.
Jo.
tunataka za fisi.
Eh. Mm.
Hatukuwa za wanyama wote.
Hapo jo Wajackoyah jo alituchomea jo. Kwa sasa
Alituchomea.
But afa apologize.
hawezi jua kama nyama zinaenda. Unajua nyama anaweza kuwa anaelewa na
Mm.
Hizi vitu zote anafaa kuapologize. Eh?
Mm.
Alafu vile nasema unapata all along wanyama utuelewa nazi.
Mm.
Yao hujifanyisha tu mafala.
Mm.
Mm.
Kwa zile za okay, mnataka makende zetu.
Mm.
Eh.
You're like okay, alafu
Eh.
Eh.
sasa umeenda hapo isha grab deki, alafu inakumkazii nime grab the wrong part.
Mm.
This is what inachukua hizo zingine hizo. So that's the first thing ile
Eh. Mm.
Mm.
siwezi taka kuwa kwa traffic snarl up usiku.
Mm.
Jio giza wacheki.
Yeah. Mm.
But apart from that niko sure swali ukapitia, alafu pate maybe umekaa fala fulani na tapika tapika hapo una
Mm.
Mm.
try.
Mm.
Mm.
Yeah, so you guy.
Kiraya. Eh, manze hiyo unajua story kama hiyo unajua kuna watu wanasafiri sababu ya reasons mingi. Unaweza pata kuna raya yenye ilikuwa inaenda mahali kama Kisumu na inaenda kuona atoti, unaona? Eh, inaenda kuona atoti because a girl toto.
A girl tu.
A girl toad.
Eh, unajua kuna wale mabuda wanasemaga mimi nachesanga we. Ah, nyasi ya karibu ikuliki. Usawa iona ng'ombe inakula nyasi ile iko hapa. Ai, isakojolea hiyo nyasi yote. Sasa we. Kuna huo mara yani Kisumu. Aliniambia nimtumie yani air ticket, nikamwambia hapana bwana, let me just drive.
Ana drive na yuko kwa bu. Ama yuko kwa ndani yake.
Konda yake kiraya jo, konda yake kiraya.
Oh.
Alafu pateni hao wazai wenye wampiga ka 60 na kuendelea.
Mm.
Bado hayuko, unajua physically hayuko kiraya, hayuko 100%. Ana need booster, libido.
Libido.
Libido iko chini. Alafu alikuwa ameenda kwa girl toto na performance ilikuwa iko chini ya we. Ilikuwa iko chini.
Alicheza design ya Manchester League ikianza. Alafu saizi anaogopa akiendelea hivi atacheza kaa Chelsea.
Naona.
Akaamua sasa lazima perform kaa Arsenal. Okay, tuendelee.
Ndio hiyo sasa you guys umepata.
Yeah.
Sasa akaamua huyu girl toto nataka nimmesee pill mbili kwanza.
Yeah.
Nimmesee mbili, tukipatana naye hagi ya kwanza kabisa. Naweka yeye chini 45 minutes. Alafu nimuulize ulikuwa unasema aje kwa Instagram, niliona Insta story unasema hutaki wase tena. Are you changing mind? Tupo ni raya kabla wafike hapo Gilgil ilimeza kamoja.
Yeah.
Ikasema bwana vile Kisumu ni mbali, wacha nimese moja nifike kama niko standby.
Mm.
Alafu fika Gilgil.
Stand by.
Stand by.
Fika Gilgil kiraya ikapata kuna traffic. And then hapo ndio mahali ale body ilikuwa imeanza kuchangamka kiraya. Na imeanza mapema bwana Gilgil. Sasa ukanyaga mafuta bwana. Inajaribu kupigia huo manzi. Agali toto nipatie dakika kidogo, nipatie dakika kidogo bwana na nafika hapo.
Lakini ukiwa Gilgil vile Kisumu ni far.
Manze Kisumu ni mbali.
Wow.
Inajaribu kupiga maoni. Bwana ni nini inaendelea huko? We are busy.
And how many hours from there?
Kisumu hata uendeshe ndaye aje ile umekubali kudedi at least 3 hours. Hiyo ni time umekubali kudedi.
Mm. Mm.
Maisha utakuwa ukiswitch lanes ama nini nini.
Mm.
But kuna drive vipoa Now still very high speeds by vipoa 5 to 6 hours tu.
Mm.
So ko umestedi ukiwa Gilgil buda utaitana.
Mm.
Eh.
Alafu unajua ile sile ya kawaida. Unajua ya kawaida waga umestedi alafu ukaona itarudi dose.
Mm.
Mm.
Hii ya jo tembe jo haikuagi.
Eh, hii ya tembe jo kiraya unapata buda jo kwanza amekwama hapo hivyo kwa Benz.
Eh.
Yeah.
Bwana, what is going to happen? What is not happening here?
Eh?
Unaka traffic hapo. Ofisa, kuna kitu unaweza fanya kwa hii traffic bana, sababu unajua we are busy. Tunaenda kumaliza shughuli za maana Kisumu. Fungueni barabara bwana. Serikali gani hii? Alafu unajua hapo ndo mahali mtu kumbuka gava ni mbaya.
Afadhali Ruto eh?
Eh, afadhali Ruto nini bwana? Eh,
Uhuru anaharibu nchi. Na hiyo ni juu umestedi jo.
Ikifika kitu kama 2 hours anaona ai bwana siwezi vumilia, waje niingie kwa ile basi Eldoret Express. Ulize kama kuna madam mwenye anaweza jitolea to salvage a situation that needs.
Yeah. Hapo napata kuna madam jo. John Goge.
Ni John Gogi.
John Goge iko hapo. Iko tayari.
Ako Excel.
Hey,
Sini, alikuwa na hewa anaenda LD so iko. When the Lord sends you a sign. Yeah, when the Lord sends you a sign.
Niko sure hiyo raha hivi.
Mm.
Jaribu jaribu mambo kadhaa mpaka kubongana zile raha zinauzaga maybe vitu kwa barabara.
Mm.
Yeah.
Si ni hizi raha zinauzaga yogurt nini nini.
Mm.
Mm, mm.
Eh, bro ni aje, niko na shida kidogo,
Mm.
Mm.
sitaki yogurt.
Haraka haraka ajue.
Mm.
Unaweza hii sigari vile imepanga wewe Gilgil, unaweza angalia zile iko na dereva wa mama waulize kama we can chill together, sababu sasa tusasima gari. Alafu unajua bado kutembea ni
Mm.
Mm.
kiraya, unajua watu wata notice.
Mm. Mm.
Unajua pia mademo watakagi raya iko on hivyo. Wanaweza shindwa hii raya ni nini?
Like nini mbaya na huyu?
Wanataka raya yenye unaiturn on.
We mzee nini?
Unajua?
Usiniguze. Tembelea huko mbali.
Yenyewe jo. Alafu jo ka unajua uko kwa ndai peke yako na umestedi,
Lakini
Mm.
alafu unajua unaweza ji hype jo uamue like
Unaweza ji first aid.
azi kile unaweza fanya ni unajua kanaweza kuwa pale ndani ya
Mhm.
Mm.
pants jo kamekatalia uamele wacha at least nikatoe kule
Mm.
Nikarelease.
hewa. Fungua window kidogo hii side na kidogo hii side, uonekana nini ikikataa kani Benz jo unaingiza inaitwa air
Mm. Mm.
Air
conditioner,
Eh.
conditioner.
uonekana baridi baridi itasaidia je like
Eh.
So I try kupicture hiyo scenario yote
yeah.
Eh.
kama ni you in your own private vehicle, at least hapo uko na unaweza buy time, lakini kama ulikuwa umeingia kwa bus,
Yeah, yeah. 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 Oh, ujikamue.
Mm. Mm.
yeah?
Lakini hata ukijikamua kisabuni jo
Mm.
Si, unajua sasa hizi mashida
itakuwa
Viagra.
zote zikikuanzia na uko kwa public means, unajua unaulizwa, mzee ni nini?
Ah.
Unasema,
Utakuwa na wasiwasi.
Mm.
iko sawa. Iko sawa.
Mm.
Lakini jo Kenya, unajua kile unaweza amua kanaweza kuendea vibaya.
Mm.
Alafu unajua shida usiku hata ndai kuwe tinted, wase bado wanaweza ona.
Mm.
So unajua ile like kila kitu ikiwa dark.
Mm.
Ah.
Mm.
So hata huwezi ka vile kwa kijaka unasema ukauodho, huwezi kauodho na ukachape.
Ah. Mm. Ah.
Kwa sababu unaweza kipatikana ukachape, mtu wa masturbation. Sijua Kenya vile huwa.
Eh, alafu unajua kuna raya mob zina believe labda wewe ndio swara kwa hiyo jam. Eh, raya mob. Ah, tunashindwa ni nini jam yenu? Kumbe kuna watu hapo.
Kumbe ni huyu.
Unajua raya za kichwa zinaweza kupiga hata mob justice. Toa yeye nje.
Si ndio? Na hiyo, unajua shida ya matembe ni nini? Haitaenda chini, hata kukiwa na danger haiendi chini.
Eh.
Sana yeye siko like, ai, unataka pia sisi. Sasa zinakutandika.
Eh. Inapigwa juu unajua hiyo mob justice kuna raya moja imeshikilia na iendi chini. Niwache
Jo, unaweza shindwa jo ni aje.
Eh.
Lakini hata talking of that jo, ushai nini?
Eh. Mm.
Ushai meza booster.
You get ile oh, the youth of today.
Wacha tuanze na the youth jo. The youth of today. Ushai meza booster jo.
Sijai kuwa that low. Yeah.
Nasikia vile kujichocha.
Mm?
Sema tu ni clientele haikuwa ya kutosha je.
Ah,
Mm.
blood yangu ilikuwa inapampiwa kila mahali kuko in question.
Mm.
So nataka kusema ati hii, wacha nikwambie,
Blood is needed.
Mm.
wataka kutudanganya hii Nairobi mzima, hii Kenya mzima, Hakuna kadem kanasemanga we ni bure.
Mm-hmm.
Hiyo ni uongo tu.
Of course, of course.
Everyone has had a bad day.
Mm.
Of course, of course. Kwanza wakitokea na change jina, nationality.
Mm. Eh.
Ama hata ndio
Mnasema show ni Mwafrika na Rapture. Na mimi nasema tuendelee.
Eh?
Hii ndio reason raia ionekanagi kwa nini? Kwa kamera.
Raia nakuja undercover, kumbe labda imechoma huku hivi nje.
Yeah, inajificha from dem fulani jo.
Huku nje kuna outcry.
Najificha.
In some suburbs kuna outcry.
Mm. Mm.
Yeah, so haujai chapa ka booster?
Azi. Zi, zi, zi.
Rapture ushaichapa booster?
Ah, nishajaribu mkobero.
Ilikupelekaje?
Ah, you guy hata haikuwa na powers. Nilizikula jo you guy. Mpaka nikadiarrhea jo. Unajua ni plants unakula tu raw kila.
Ulitafuna ukahara.
Mpaka nikaanza kudiarrhea jo. Alafu na yenye ilini introduce niambia, unajua mkobe. Ni damu. Naambia, nimekula mbaya jo. Unajua ilikuwa raya ya Western jo. Na hiyo ni kama kuna vile ishazoea kiraya. Konga kitu. Inatakanga unakula weekend mzima, unaanza Saturday, Friday, Saturday, Sunday, hasa yako unangoja Sunday jioni. Kaambia siwezi kula raw plants 3 days.
Hiyo ni kama umekuwa ng'ombe.
Hiyo nimekuwa ngombe. So experience yangu na mkobero haikuwa fiti, lakini raya zinaweza sema kama iliwasaidia. Mm.
Cause mimi kitu moja ile mucheka ni mi na hii raia inaitwa nani, Ian.
Mm. Mm. Mm.
Like back in the year 2015 kuna best yetu fulani anaitwa Gadhemia. So Gadhemia asha tudungia, I think alikuwa na hangout na nani, na Mike Roa.
Yeah.
Mm.
Akasema like, hey, kujeni hivi hivi.
Yeah.
Then the process ile tumemeet na Roa, akasema hey, Roa unajua msana kwa garapa.
Mm. Mm.
So ikakuwa hey, msee ni rapa, niko na hii ngoma naweza taka simfanye kitu fulani pamoja.
Mm.
Alafu ila yeye ikaanza kuniimbia ngoma fulani, kaniambia hey, kuna hii ngoma iko nayo na natafuta rapa.
Mm. Mm.
So akaanza joy wa mama joy waheria kae ni zoe.
Mm. Mm.
Okay, whatever.
Eh.
So ngoma ni Joy Nzoy.
Mm.
Wokiroke ni enjoy.
Oh.
Yeah.
So swali ni ushaitumia Nzoy?
Nzoe. Eh?
Unajua Nzoy?
Nzoe naimezea lakini sijawahi tumia.
Eh.
Sijawahi tumia kiraya.
So Nzoy ilikuwaga like huko, I think ilikuwa banned around 2012 hapo, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini before ikuwe banned, kuna siku jo nishaijienjoy jo nikaikunywa.
Mm. Mm.
Because nilikuwaga mpaka nikiandika hiyo verse, nilikuwa naandika ni experience.
Ilikuwa ni memoirs. Ilikuwa memoir.
So wacha nikachape.
Eh. Eh.
Ile kitu happen waga, first of all inaingia kwa system, una feel nothing.
Mm.
Alafu unaanza kuwa thirsty.
Mm.
Alafu hii thirsty itafika level throat. First of all throat inakauka.
Mm. Mm. Ah.
Throat kisha kauka, nolinga inasimama.
Eh.
Nolinga ikishasimama, macho inakuwa thirsty. Unataka uishie place uchukue maji
Eh. Mm. Mm.
umwagie macho. Wewe unacheza nini? Hiyo kitu inakaa kuna a government official
Nzoe.
There's
alitumia.
Mm.
that in your eyes.
Yeah.
Eh.
Yes.
Eh.
Na the government official alitumia akasema hapana, hii hapana.
Eh.
Akadungia Kenya Bureau of Standards kazi. Hii wasichana pia wacha wang'ang'ane.
Eh. Eh.
Ni vile Koome alisema we just want credible elections.
Eh.
Credible.
Je. Cause buda unacheza je.
Eh.
Hiyo
Juu kuna time raya zimededi sana hapa Kenya, eh?
ile ikipata hati yako ni weak.
Eh, eh.
Hawezi survive.
Eh.
Ile kitu nilipitia, sikudhubutu tena.
Eh. Wacha jo.
So ilikuwa
Ambia macho iko thirsty tu.
Eh. Na uka
Uzuri kitu ilikuja.
eh.
Tulivurugana. Lakini iko inashindwa kwa nini?
Unamwambia, can you quench the thirst in my eyes?
Ay, eh.
Iko inashindwa kwa nini tuna nini?
Mm.
Nenda na kunywa maji.
Eh. Eh. Anafikiria ni yeye, kumbe ni yeye. Kumbe ni Enzo.
Unacheza nini? So inakuwaga ni hivyo.
Eh. Eh.
Hizi vitu jo tuache jo.
Oh, kwa hivyo mm.
So mkisikia nani anaitwa Steve Simple Boy.
Mm.
Wase tuache mihadarati.
Mihadarati.
Eh.
Mihadarati si mnafikiria.
Eh.
Pia hiyo ni mihadarati.
Mihadarati ni mob.
Pia ni miadarati.
Yeah, jo.
Kwa hivyo ukapiga sasa na ikue haiko poa. Ungerudi kwa shop ama ungevumilia tu kiraya?
Ningevumilia.
Eh.
Si unajua nile si ati haikuwa ati stamina iko.
Mm. Eh.
Ilikuwa gani? Ilikuwa kakuro jo.
Eh.
Ila yeye najuaga story zangu.
Mm.
Eh.
So ilikuwa kuna time inaweza kuwa na watu watatu.
Eh.
So nimemaliza na moja asubuhi, moja after, alafu usiku ikuwe ni mtu tushazoeana.
Eh.
So siko sure kanta perform vile nafaa perform.
Mm. Mm. Yeah.
So naamua kama Diego Maradona alitumia booster, kwani mimi ni nani?
Mm.
Unajua? Unajua Diego ni mkali, si ati Diego si mkali. So natumia ka booster jo.
Eh.
Mm.
Eh.
Alafu after jo ka booster kana cause raia waendaga hosi.
Eh.
Unajua hivyo?
Eh.
Mm. Mm.
Like hizi vitu zinafanyaga raia zinaenda hosi.
Unaweza dedi.
Mm.
Yeah, unaweza
Ah.
Mm.
fika pale kwa reception na piga nduru, ulicheki vile nani alikuwa anazusha?
Mm. Mm. Eh.
Vile majuzi Boniface Mwangi ameenda kuzusha juu ya wife wake.
Yeah, nimecheki alikuwa kwa ajali.
Kwanza fika pale uchachishe jo, ulikuwa umesteady
Eh.
Uko
ukaenda hosi bila do. Na hapo unajua hawezi kutreat bila do.
Eh. Eh.
Uko like just put it down.
Eh.
I'll bring the money.
Eh, alafu ndio jo hosi za Kenya, raya jo zimeumia. Hazioni ni kama emergency. Hazioni ni kama uko na emergency.
Yeah, sasa. Si ndio ngono.
Hai wewe bwana ni nini? Huyu anaweza ngoja. Sasa uko hapo kiraya kwa stretch. Nurse.
Je. Alafu unajua
Na vile manasu bonga mbaya.
Eh?
si ndio?
Oh, bonga mbaya kiraya.
Kulikuwa na alafu unajua utajua ni madawa.
Eh. Eh. Eh.
Eh.
Inaweza kuchomea.
Eh, eh.
Alafu sema mwambie like wewe vile una pesa itoe tu.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Ipigwe na baridi. Sasa iko hapo juu inashtuka.
And then unajua wanakuanga na wanakujanga kuangalia kama una respond vizuri kwa nini
Mm.
Yeah.
medication.
Eh.
Wanakuja kitu imeanguka. Unajua wasi wamejaa hapo.
Alafu sasa shida ni upate kanaska supu.
Eh. Eh.
Kaka ishaanza kudosi.
Eh.
Inarudi tena.
Kana kuongeza another 3 hours.
Eh.
Iko like zijo.
Eh.
Na macho ni nini?
Eh.
Yeah.
Alafu ikuete hii raya tena vile maybe ulipelekwa huko mtaani kulikuwa na tension, ikabidi wife ameanza kupiga piga masimu.
Yeah. Mm. Eh.
Simu imechukuliwa na ai, hatukujua ako na bibi ako hospitali. Ako na bibi na ako na wife anakuja.
Wife
Hapo ndio kwa kera.
anaweza kama kutandike kibare.
Eh, na nike kibao.
Uko kwa stretcher je.
I think wife ndiye anaweza fanya upone.
Eh. Eh, anaweza fanya upone because eh.
Hapo wife anaweza za kuongea mbaya. Hata haijaikuwa ngumu hivi kwangu.
Eh.
Alafu ikisikia hivyo, sasa ndio ina steady vizuri. Enyewe vile Steve Simple aliwaambia.
Hizo rapture shida ni nini?
Eh.
Ah, ni shida ya mishipa.
Je, ya shida ya mshipa je. Alafu unajua time mishipa zote zimetokewa.
Eh. Eh.
Ni shida ya mshipa.
Eh.
Jo. So vile tumesema tuache mihadarati jo.
Hmm?
Jo, hiyo tu ndio story. Alafu
So so vile hiyo mihadarati ilibaniwa 2015 au unataka serikali kusaidiaje?
I think 2012. Kwenda niko sawa. Asikia ile uso chomewa. Ati kile uso chomewa.
Eh,
Unajua acha niwaambie kitu moja.
eh.
Unajua hii kuchomeana si kuchomeana.
Eh.
Majuzi imefanya mpaka nilidungia Rapture jo.
Eh.
So tusha enjoy Rapture vile si enjoyana.
Mm.
Ancheki. So I think last week tumeenjoy Rapture juu ya stories za divorce,
Mm.
Mm.
which because when do you bring up your story? Nakumbuka.
Yeah.
So in the process, kuna raha jo zishanidungia juzi. Can't you see he's in pain?
Mm. He's going.
So kama hii anautaki uandikiwe, can't you see he's in
Eh?
Au unaweza tuambia tu, juu alisema vitu za
pain? Zii.
Oh, lakini pia mi naweza uliza vile hiyo enzo ilitoka,
unajua?
Yeah.
kuna ingine ilikaa mama.
Yeah, you guys mniache.
Sina nauliza like umse juu anapatiana hata timelines.
Niko sawa jo, you get.
Eh.
Niko na stamina, skiza.
Eh.
Like
Eh.
Kama ni unajua hata mechi vile boxing inakuanga, you should fight one person in a day.
Mm. Mm. Mm.
Unacheki? Ukipigana na watu wawili it's dangerous. Ukipigana na watu watatu it's very dangerous. So mimi ikikuja ni ngumi na mtu mmoja mimi niko sawa. Mwache za ovyo, acha tutoke hapa.
Okay, if you need to quench the thirst in your eyes. Sasa ati ni hizi lights, lakini sawa, anyway, we understand your pain.
Niko sawa. Sawa sawa jo.
Yeah.
Amekunichomea. Now this is the reason why we don't confess. Unacheki. So tukitoka hapo wacha tubongeje story ingine.
7 years a slave. Mm.
Ya nini? Umecheki story ya I think kuna place fulani Kikopey.
Mm.
Raya zinachinjiwa hizi marabou stock.
Mm.
Unazijua?
Yeah, na zile za black na white, eh?
Marabou stork. Tushaibonga juu ya marabou stork kwa IkoNini Podcast na Zack.
Mhm.
Kuna raya fulani hapa Kenya ilienda somehow ikabonga na marabou stork.
Mhm.
Ilikuwa inatembea nayo katikati ya tao.
Eh,
Wachiki raya inatembea hivi, kama
Mm.
that's so sad.
marabou stork kako nyuma ni raya jo.
Mm. Ah.
Yeah jo. Kana ifuata ka pet.
Oi. Ah.
Mm.
Wachiki vile hizo vitu ziko ugly jo. Yaani nashindwa hii conversation iliendaje jo hii. Unajua lazima mcommunicate. Ushaona hizo vitu?
You guy, sana sana hiyo watu wanasema gani gani result ya bestiality.
Yeah.
Inakuga hivyo hiyo.
Yeah, acha zako.
Hata ukifuatwa na kambuzi kiraya, lazima wasi watu
Yeah.
Zizi.
hii mbuzi namna gani? So unaweza pata ni kitu kama hiyo. Mm.
Hey, you guys jo, lakini nataka ni bestiality jo, marabou stork jo.
Marabou stork.
Eh?
Ni marabu.
Eh.
Cause kitu moja nayo ni the fact that hata kwa birds jo, hata kama wewe ni mtu unatafuta ngono jo, kwa birds, yani unatafuta the ugliest bird.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Bad.
Eh?
Literally, just cause you are looking for the ugliest bird in humans, hauwezi tafuta the ugliest bird in birds bana, lazima nini.
Eh? Mm. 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 Mm.
But sasa Kikopey inasemekana raya zimekuwa zikizichinja.
Mm.
Mm.
Na cheki. So kumekuwa na wase wako na out, unajua ile inaitwa the outcry.
Mm.
Like, how can you do this to people? How can you make people feed on marabou stork?
Mm.
Yeah.
But mi nakam kwangu nasema like kama ina taste kaa kuku, shida iko wapi?
Mm. Mm. Unajua shida ni ati kuna raya za kawaida hapa Kenya zile zinapenda kuku. Mm. Na I think zinaweza feel ni kama zimedanganywa. Mm. Juu niko sure hata hiyo discovery ilifanyika na raya yenye wage na kula kuku. Ile hapa nataka niletee kuku, leta kuku ikapatiwa labda kasteki. Kakabona keraya. Tu.
Kwa zile steak kubwa.
Ni steak kubwa.
Unajua vile zinakuwaga refu
Mm.
Yeah, ni big. Juu hiyo
Mm.
hizo marabou stork.
Eh.
iko na wingspan ya 2 meters.
Eh.
Yeah.
Oh, shit.
Kitu ni bigi.
So ukipatiwa chicken wing, ushasikia ile story ati
So that even and
Mm.
dinosaurs na kuku ni dinosaurs ni ancestors wa kuku.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
mm.
So unaweza kuona kakula huko like, na hii, This is from the lineage of the dinosaur. Unajua kana kupeleka vizuri hizo.
Juu najaribu kuona like even the hunting method hiyo marabou. Ndio natry kuangalia like how.
Mm.
But I think ili result from
But ziko kwa wingi kama hapa nakwaga Nyayo Stadium ziko kwa wingi sana.
Mm. Hapo nyo stadium ziko. Ziko keraya, zinakuga zimeka.
Na zinakuanga tu zimezubaa tu.
Na zinashonde tu ovyo ovyo tu.
Eh.
Zinakata weight hapo keraya.
Sasa maybe zilishonde kwa raya fulani kama mimi nafungua shop, nafungua restaurant.
Mm. Mm.
So raya uko natuambia vile ilidiscoveriwa.
Eh? Hey, hii niko sure kuna karaya kalitoka Western. Kamepatiwa CV ya vile hii Kikopey. Kuku ya pale nakwambia Kikopey nilikula ingine. Ai ai ai, waje hii hoteli ati inazunguka zunguka hapa town kuku inazunguka. Kikopey. Sasa hiyo raya ikakuja tu kiraya. Kaletewa maybe kasteki.
Yeah.
Sema hapana, hii sitaki. Sisi kwetu tumezoea kuku full na kucha kwa meza. Mapawa natoa mwenyewe kwa kuku. Usinitolee mapawa, unanitolea mapawa namna gani?
Yeah.
Leta kuku mzima.
Yeah.
Yakuza iko, kuku yesi toshia kwa hiyo sahani. Customer, kama unaweza kula, tukuletee part part.
Haitaki kuletwa full full.
Like
Unaletea nani part? Leta kuku mzima.
Eh.
Kaletewa kuku kaiko juu ya beseni.
Eh.
Kichwa jo kiraya.
Kamarabu.
Kametokea kiraya.
Na kashafurahia.
Nakashafurahia unajua kiraya. Na unajua pale Kikopey unakuwa umeonja kiraya, kanyama umeonja.
Eh. Eh.
Hii ndio nilikuwa nimeonja. Wajeni ujinga. Hii ndio kuku.
Eh.
Alafu unajua pale kiraya, raia imekuja kula kuku inamaanisha kuna vita ya kupigana.
Eh. Eh. Eh.
Nani mwenyewe? Hii ndio kuku mnauzia watu hapa.
Eh.
Aka nini kamefurahi wajua ni ka black kiraya.
Eh, kosi inakuwaga hiyo nini inakuwaga refu, alafu ushai notice
Inaje?
Ni refu eh.
tumiguu waga tu thin.
Mm.
So hata hawezi kachapa. Yaani ile unaweza shikana na mtu mashati.
Eh, lakini
Alafu cheki shingo.
mm, Mm.
Hiyo shingo.
Nakuga heavy. Heavy sana kiraya.
Hiyo shingo peke yake ni red flag jo.
Mm.
Ile jo uitishe.
Eh.
Ala inatonga hata raia za kuambia hii kuna mpaka kuku sosa.
Mm. Mm.
Mm.
Leta kuku sosa jo shingo.
Eh. Frikisi. Frikisi. Nataka frikisi hapo. Ndio imejaa kwa sana.
Jo.
Na hii frikisi ni ya chokokani hiyo.
Lakini
Leta kichwa, leta kichwa.
au kichwa kile
Hiyo kichwa ikiletwa ni vita jo.
Kichwa ikiletwa juu ni vita kiraya jo.
Yeah, jo. Cause hakuna animal ugly ka hiyo.
Mm. Mm.
Mm.
Hiyo animal waga ni ugly mbaya jo.
Mm.
Lakini sijui kama shida ni vile ilikuwa ni Kikopey, ni open air restaurant.
Ah.
Juu ukienda place kaa Kani, hizi ni vitu kawaida kwa menu.
Mm.
Yeah.
Hata marabu.
Yeah?
Oh, zinauzagwa?
Marabu.
Mi nishaendanga nini hiyo area. Unajua wase wengi wanajua Kani, si tulikuwa naenda tu juu ya happy. But kuna actually kuna watu wanaendanga Kani kudishi.
Mm.
Kuna secret menu.
Mm.
Kuna hiyo sijui eat till you sijui nini kaflag na
Mm.
Oh.
So mimi nimeenda hapo, kuna best yangu amenipeleka hapo.
Oh.
Then flag kana bendera ina nini, inareiziwa, vitu zinaanza kukam.
So bendera unairaise ndio uanze.
Ukishiba ama?
Yeah?
Ndio uanze.
Yeah.
Okay.
Na vitu zinakam tu. Mkishiba mna put down hiyo flag. So unajua si ni zile vitu za kilami tu naambiwa ati like this is
Oh. Yeah.
Mm.
this is. So tulianza na ox balls.
Mm. Oxbones.
Ox balls.
Hizo ni gani?
Nasikia jo.
Ngoja ngoja nisikie hizi za.
Kuna makende ya fisi, ni makende
Eh. Eh.
Yeah, bulls.
ya bulls jo.
Eh.
Yeah.
Yeah, jo.
Eish.
It's a common delicacy hapa tao.
Eh.
Yeah.
Eh.
Oh. No wonder ira inajitetea TJ have bad days.
Eh. Eh.
Lakini jo saa pia shida ya bull ni nini?
Eh. Mm.
Hawaga 1 minute ishamaliza so.
Mm. Eh.
Yeah, inajichocha hapa bure.
Mm. Mm.
Yeah.
So hapo kuna menu za ajabu bana.
Mm.
Kuna crocodile, kuna nini.
Ah.
Crocodile.
Hizo vitu zote zenye unachekiki unaona haziwezi fit.
Eh.
Oh, crocodile nishaikula.
Oh. Kwa hivyo sasa kwa kuwa raha yenye ishaikula hii kitu kama favorite yake,
Mm. Yeah.
Inaweza notice.
aende pale Kikopey kiraya
Anauliza like
Inaweza notice jo.
anaweza notice na raya zikaambo, kitu hii marabu iko sawa.
hebu nitengeneze hiyo shingo vizuri naipitia.
Eh. Eh.
Jo, lakini ile shingo jo, mi lakini musema tukue kawa Chinese jo.
Mm.
Enjoy your meal. Mchinese unajua akiona ile marabu stock, anashindwa kwa nini mnazusha. Wa Chinese watakagi kujua.
Mm.
Ah.
Chinese kula kila kitu.
Ah.
Yeah.
Wanakulaga frogs, wanakula punda,
Ah.
Mm.
wanakula farasi, wanakula dogi.
Mm. Mbwa koko.
Ah.
Jo wale zitaka kujua jo.
Ah.
Ati kwela tu Chinese tunaishi pale Mathare.
Ah.
Ati wamesota. Na dogi zinza go missing pale jo.
Mm. Ah.
Za kwa tu ni chap chap jo. Lakini vile tunasema jo, kula kile utakula jo.
Ah.
Tuache upumbavu jo.
Lakini you guy jo, unajua kuna zingine jo ni kaa laana jo you guy.
We jistock.
Laana gani?
Eh?
Njaa ndio laana.
You guy jo hizi.
Sikia hii raya. Hii anasikia hii ati laana.
Kuna zingine jo ni kaa
Njaa ndio laana. Usemaga nikuwe place kama nini?
Eh.
Place kama hii place inaitwa nini? Turkana.
Mm.
Turkana lazima udiscover new foods jo.
Mm.
Siko ubaya. Na kama uko busy uza chochote watu wakule.
Pole. Eh? Mm.
Unajua
Yeah, hakuna mtu amedai hiyo. Oh, shaisikia mtu amekula marabu stock akadai food poison.
Ah.
kama mawe inakuanga imepakiwa kwa supa.
Mm.
Yeah, jo.
Mawe ya kudishi.
Si ndio?
Mawe unajua iko na iron jo, cheza chini jo, mawe ni iron.
Ni mawe.
Hujai
Iron.
Ni mawe.
kula mawe nini eh?
Iron gani?
Mawe ni mawe.
Eh, mawe mimi nishaibonya jo you guy.
Eh?
Yeah, kama dhana ball kwa.
Eh. Eh? Eh?
Kama unataka irons, kula maini.
Si ndio jo?
Achana na mawe.
Hii ni irons gani jo? Yeah, so ni vile tumesema jo. Mi nasema jo, hata ukiweza kuuzia watu punda jo.
Eh.
As long as kichwa ya punda isiwahi onekana.
Isaonekana.
Yeah, mtu anajua kudifferentiate thigh ya
Mm.
Mm.
punda na thigh ya ng'ombe, shauri yake.
Mm.
Sasa unajua hapo umepatia hizi raya zenye zinauza hizo vitu
Yeah.
reason ya kuuzia raya za kawaida.
Yeah.
Mm.
Juu sasa hata hakutakuwa ati inafichwa ati wings za
Yeah, yeah.
Mm.
marabu. Itakuwa inakaa imejaza meza kiraya. Juu unajua iko na wing moja big.
Yeah.
Raya ilikuwa imeitisha chai huko, mimi nimeitisha marabu.
Imekuja kama imefunika chai.
Hii ni nini?
Kawing ni karefu.
Kawing ni karefu.
Eh.
Raia ikijaribu kuzusha, hiyo raia ya kuuza. Unajui kitu inakuliwa China. Inakuliwa China. Oh, unafikiria unaweza tengeneza ati expressway ukikula kuku. Ni nini umeshawahi tengeneza eh? Na umekula kuku miaka yote. Goga marabu uone. Iko.
Kamarabu.
Utaanza kudis.
Nikikonga nitengeneze express hai, ongeza wing. Nenda kudesign barabara West. Barabara inaanguka Kiraya Bridge. Ko, hapo Kikopeni kama walini enjoy bro. Nimekula marapu hii yani. Yaani nimejiweka kwa diet mpaka tumbo inaharibika, marapu marapu kichwa nimekula mpaka mara.
Marapu, marapu, marapu.
Eh, je.
Sijawahi weza tengeneza hata kitu, hata choo sijui kutengeneza.
Choo ndio dangerous jo.
Choo.
Choo umesigi nayo jo.
Eh.
Kama mi unajua nini?
Mm.
Hizi choo mi ocha, nikiwa ocha unipatie choice
Eh. Mm.
Mm.
kati ya bungu.
Mm.
Hii raia inajua bungu. Bungu unajua nini?
Bungu ni nini?
Eh?
Hizi toile za by the roadside.
Zi, yeah.
Mm.
Oh, bush.
Ni bush.
Ah.
Bungu ni bush, eh,
Mm.
Unipatie choice ya
bungu ni bush.
Mm.
bush
Eh.
Mm.
na hizi choo. Nachagua bush jo.
Ah. Oh, pia.
Inaitwa zinaitwa open air.
Sasa shida tu bush tu ni jo.
Ah.
Open space.
Aha.
Si ndio jo.
Oh.
Cause muzi ogopa hizo za ako kanini. Mu feel ni kama naweza enda pale alafu ile structure iko imetengenezwa vizuri.
Eh.
Kwanza sasa ocha kwetu ni kiraya kabisa jo. Uto tumbao jo tumeoza.
Yes,
Umekanyaga. Jo, unauliza iko choo ingine, unaambiwa watu wa Nairobi mko na maringo sana. Hiyo choo ni nini haina? Unashinda sasa hii choo.
Haina support structure.
Kwanza
Haina support jo kiraya.
Alafu unajua kidunda, yeah?
juu ukibonga about stories za support,
Yeah.
choo za Wateso, na kama kuna Wateso wako online wanaweza explain.
Yeah.
Nilisikia sasa nini the support wameweka kaba, ukifungua choo kuna bar and then you're not supposed to, they don't look at the door, so they look away.
Mm. Mm. Ah.
Alafu pale mbele wameweka kitu ya kujishikilia.
Ah.
So bahati mbaya ufungulie msee choo, unaona tu amefezia side ingine, amebamba chuma fulani.
Mm.
Alafu kimaliza unapanguzia rasa nje ama unapanguzia
Sasa sijui sasa unajua sasa
ja kubalance hiyo pole na kupanguza rasa.
ni unorthodox juu
Aizi. Hiyo mimi hiyo hata si need
Ah,
sijui.
bungu.
Mm.
I mean, ni kusikia nilisikia, but the Tesos can.
Yeah.
Mm.
Mimi nakwambia hiyo sihitaji bungu.
Juu ni mateso, eh?
Mm.
Yeah, hiyo ni mateso.
Mm. Ah, hiyo hata mimi
Alafu mimi nakwambia kaa hiyo sihitaji bungu.
Mm.
Na achapa tu kwa pap. Unajua pap ni nini?
Mm.
Hapa ni
Open air jo.
Mm.
Ile design ya Wahindi jo.
Eh.
Mimi hakuna niende ni balance. Afadhali nitukane. Hizi unaona tu ni naweza imaliza afu nimalize ka Gary Lineker.
Eh. Eh.
Mcheki ule msee anaitwa Gary Lineker.
yeah, midfielder wa
Ule wa England ule. Yeah.
Yeah.
Mm.
Wajua aliwaishonde akicheza game
former English international.
Ah, zi. Sijui ali.
Yeah, kwa pitch bana.
kwa pitch jo akaanza kupanguza rasa jo hivi jo.
Eh?
Wacha jo.
Anasema wasa alikuwa anamhepa.
Eh.
Alianza
Jira yeye ilishonde katikati ya game. Ikaanza kudrag rasa hivi. Nasema hakuna mtu alikuwa anaikaribia during game.
Eh.
Iko inatupa mbaya.
Yeah, alitana kakua tu nini,
Eh. Mm.
Yeah.
Lakini si unajua Raya Hope unajua hivyo ndio nini?
defensive midfield.
Athletes waga wana du. Ama hujaimezea?
Yeah.
Eh. Eh.
Akikukaza na shonde tu.
Ukisikia kunyora, asini kiraya jo.
Yeah.
Si ndio maana kuna kugana maji hapo kando.
Yeah. Yeah, unakamwagilia hiyo.
Inakuwa ukisikia tu kunyora kiraya.
Una ka flash ukiendaga.
Ah, unakabla kama mnaenda hivyo kiraya. Unaona raya inasonga huko. Songa wana nini? Nimekaswa na mkocho. Inanyora kai inajimwagia. Alafu ikikuja kuexplain ya Wakenya baadaye
Aya. Eh.
Yeah.
ndio watu waga wanajua.
Yeah.
Unajua kuna kona huyu jamaa Ethiopia alikuja akapita. Najua kuna Wakenya wengi wanasema oh, si Kipchoge ilikuwa hivi. Hiyo kona nilikuwa nimekaswa mbaya. Sasa nikamwachia kwanza aende nikachukua maji.
Hivyo alafu ndio sasa unawapita sasa.
Ai, kwa Chebarbar. Nilionana yeye kwa Chebarbar. Ile mkocho iliisha hata yeye alijua. Juu hiyo naye you guy inakuwa ni reality.
Eh.
Hizo reo zoga zinajinyorea tu. Mm.
Alafu najua shida mkojo ikikukaza sana.
Mm.
Vile vile Irae imesema lazima reduce speed.
Eh.
Cause unaweza kuwa umekimbia alafu uanze kunyora ushonde pia. Usha notice? Kuna vile Hiyo connection.
Sometimes ukipush, pressure ya kupush mkojo inaweza cause reverse effect pale.
Yeah. Yeah. Inaweza shtua rasa je. Si ndio jo?
Juu.
Na unajua shida ya shonde ni hawezi ficha.
Mm. Mm.
At least mkojo unaweza jimwagia maji jo.
Haiwezi.
Yeah,
But tukitoka hapo acha tubonge juu huu madha anaitwa Gereshe.